Kwa unajua huko ni kwake, you can't, huwezi kata.
Can I talk?
Ongea Chicha.
Malisafi naweza ongea?
Ongea, wacha nitafute.
Haya, mimi nataka kusema hivi, wanaume wote tuko hapa, huwa wanaume wote tuna cheat.
Yeah.
Chicha sio mzuri, hata Malisafi ana chat na mwanamke. Hiyo si jambo mgeni. Na Cindy mwenyewe pia naye huwa hata ana chat na watu pale, na huwa anaita watu bebu mbele ya huyu. The only mistake is yule ni kwake, wewe si kwako. So mimi nikiwa hapa kama Chicha, nimekuja hapa bila hata nguo ya ndani na nikasaidiwa na watu hapa. Kwa hivyo mimi nitakusupport bila ya kuangalia kitu yoyote. I will send you something sababu hata sisi tumesaidika hapa. Hakuna mwanaume achiti. Hata Malisafi saa hii ako na watu kama zaidi ya wawili ana chatting na wao. It's normal. Wengine wetu hapa tuna chat na gifters ndio tupate kakitu.
What? Eh.
So that's normal.
Mali safi.
Hakunanga mambo.
Eh?
Mali, yani Janabi unakuja unanifungulia live, si ndio?
Ah, Cindy. Ni mimi nilimtafuta, ako kwa life yangu, mimi nilimtafuta.
Nimesema kitu gani? Nani amenitafuta? Si ni Malisafi amenitafuta.
Ni mimi nilimtafuta.
Nimekutumia message, umesoma ama hujasoma?
Umenitumia message.
Si nimekutumia message hapo hapo normal, no, normal messages.
Niko kwa live.
Ulichat nani ama ulichat Queen Mama ama huku mchat? Landlord yangu ulimchat ama huku mchat?
Okay, wacha ni
Si nilivumilia hizo vitu mbili. Umeongea, acha niongee. Guys, huyu mwanaume tulitoka Jawa akaanza kuchat Queen Mom akidelete messages, akichat Queen Mom akidelete messages. Queen Mom akanipigia, huyu mwanaume ananisumbua na messages, Cindy, umkomeshe. Mi nimeolewa, nilinyamaza hivyo. Ya pili akachat landlord wangu, kumbe alikuwa na mchat kisiri akidelete. Landlord akakuja live ya Chinedu jana, mi sikufungua live. Akakuja kwa live ya Chinedu akasema Janabi mi pia alikuwa amenichat na nilimwambia ambie Cindy before ni chat juu mi simjui, mi najua Cindy.
Aha.
Hakuniambia. Wenye walikuwa kwa hiyo live alichat ama hakumchat landlord
Janabi, Janabi, chini kidogo.
yes.
Janabi, ulikuwa unaongea na landlord ya Cindy nini? What was the conversation all about?
Unajua conversation ilikuwa tu ya alikuwa ananiuliza venye tunaendelea, nikamwambia tuko tu sawa.
So, Janabi, nani alianza kuchat?
Namba ya landlord alipata namba alitoa wapi?
When ulianza kuchat landlord au landlord alianza kukuchat?
Namba alitoa wapi ya landlord?
Hiyo namba alikuwa na chat TikTok inbox,
Unaona Belinda, huyo msichana ni huo madam ni venye tulisha nini, ni rafiki yangu sasa. Ile ya kufollow mtu back na kuwave hivyo.
Aha.
sio kuwevu.
So,
Screenshot za message si niko nayo.
Inakwambia ile ya kuwave tukaanza kuongea. Ni mimi niliwave then nikaanza kuongea na yeye.
okay, we uliwave.
Alafu huyo Queen
Ni yeye alianza kumchatisha.
Wave, Cindy, once ukifollow mtu back, wave inaenda automatic sometimes. Naelewa?
Ya, alimchatisha Malisafi huyo dem alikuja kwa Chinedu.
That's number one. Aha.
Alikuwa kati ya apandishe rent.
Venye alikuja kwa Chinedu akasema, Janabi, before you chat me, ambia Cindy. Hizo maneno tulimaliza. After that, unaona? After that kuna dem mwingine alikuwa anamchatisha, anamwambia sijui Cindy ananiharass TikTok, nataka kukuja kwako. Ananiambia huyo ni mwanaume. Hiyo ndio imetukosanisha, wachana na au malandlord na manini.
Aha.
Ati nataka kukuja kwako nitumie fare, anaitisha huyo dem fare. Nikamuuliza huyu ni nani unamchatisha?
Wait, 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 pardon, pardon. Janabi anaomba dem mwingine akuje kwake.
Aende kwake, niko mpaka na messages. Amtumie fare aende kwake. Mpaka wanaambiana good night, good night.
Guys, how do you see this thing bad?
Aya, akaniambia huyu beshte yake ameweka profile ya msichana na huyo dem anaitwa Mo.
Aha.
Unasikia? Sasa mi nilikuwa na grow host leo jioni. Huyo Mo akanitext, ni kama namba yangu iko TikTok, akanitext. Akaniambia, ambia Janabi anikome. Mimi nimeolewa, mi siwezi muweka. Anataka nimuweke. Kuuliza Janabi, si uliniambia huyu ni beshte wa, huyu ni bibi wa, huyu ni beshte yako ameweka bibi.
Ni msichana tena, mbona ananiambia hivi? Akasema ni ukweli, ni msichana. Nilikuwa nataka kwenda kwake. Sasa alikuwa ameshapack usiku. Nikamwambia ni kama nakulazimisha kukaa na mimi. Chukua tu vitu zako kwenye roho yako inataka uende. Kwa upole, sikufungua hata live.
Okay, let me ask Janabi one. Janabi, I want you to be open and here people can. Janabi, do you look umependa Cindy au ulikuwa unataka support?
Yes.
Just be open. Unapenda Cindy au maisha ndio ilikuwa haikupoa poa home, unatakuwa taka support, unaelewa?
Mimi
We can understand, people will understand you.
si support.
Umoja life can sometimes can challenge people.
Si support.
Because of the look of things, why are you chatting women na uko kwa Cindy?
Hebu muulize ajibu.
Janabi, let us be open.
Unaona huyo
Eh? Mimi Janabi, I want to be honest with you, Janabi. Umeona, mimi hapa naye makosa ya Cindy. First of all, you have to accept your mistake. That's number one. Number two, Janabi, do you love Cindy? Ama, eh?
Sitamu ulinipigia nikakwambia, sitamu ulinipigia normal call. Si nikakwambia ni mimi nilimkosea ama sikukwambia?
Ya uliniambia ni wewe ulimkosea, eh?
Ya, na kama mimi nimemkosea na nikifika akaniambia niende. Unajua na muheshimu sana. Juu ametake part kubwa sana. Juu kunifeed every day si kitu rahisi. So lazima tu ningemheshimu nikatoka tu. Ya, sina ubaya na yeye na sina ubaya na yeye.
So the question nimekuuliza, why are you chatting women?
Sina.
Mbona unaambia mwanamke, hata mimi naweza chat wanamke?
Na alishapromisiwa mpaka job na uka anataka kumpeleka kwa kampuni ya unga kufanya kazi.
Eh?
Alisema date 15. Na hiyo tu ndio inaniuma. Ulipromisiwa job na bado unaingia kwa inbox ya wamama.
Sasa venye niliingia si kuna mwenye nilitongoza be sincere kwa hao wenye
Huyu wa mwisho ulitongoza mpaka nikaconfirm. Ni ukweli ama ni uongo? Au wengine nilikuforgive.
landlady na queen niliwatongoza.
Tukiwa kwa bed na wewe watu wawili usiku, tulibaki wawili, uliniambia babe I'm sorry. Wow, nilikuforgive. Ikifika asubuhi, the same mistake yenye ulifanya ndio bado unarudia. Mimi kama mimi ni wewe naweza feel aje?
Yeah, that is wrong. Janabi, hiyo ni wrong. That is wrong.
Hapo Janabi umekosa huko kwa nyumba yenye ulipi rent na una cheat.
Hapo naye umekosa because Cindy alikuwacha kwambie.
But unajua
Yeah.
nimekosa yes, lakini unaona hizo zingine hizo mbili ya landlady na queen, cause queen alisema nilitext queen anisaidie namba yake ya WhatsApp. Kuna, I wanted to share something with her.
Ndio nimekuambia Janabi, ulitext hao wawili nikakuforgive.
So baadaye queen akasema
In the
si relax tu.
Hebu Cindy relax, Cindy relax.
morning bado napata the same mistake Malisafi yenye alifanya usiku.
So wait, Cindy, ukimsamea usiku, the morning amerudia the same mistake.
Morning anapigia huyo msichana mtumie fare aende kwake.
Aya, Cindy, let me ask you, do you love Janabi?
Mi nampenda.
And do you think Janabi love you?
No.
He doesn't love you.
Yeah.
This guy doesn't love you. Sema tu kweli. Janabi, just be open. Stop playing someone feeling for fun. Janabi. Janabi. Janabi.
Pia nalia.
You are playing this lady for fun, and if you need support,
I'm not playing her feelings. I'm not playing with her feelings.
so what's the mission for chatting those women?
Mali safi, mimi kitu nawaambia hapa ni sawa na mtakuja kuniambia. Janabi vile ametoka at least hii at least wamekosana hali ya ni mapema at least. Huyu ajitume kabisa.
I'm not playing.
Hii vitu wakiendelea kabisa na Cindy. Cindy mnapata utalia. Wewe wachaneni saa hii kabisa. Wachaneni kuambiana ati mnapendana, hakuna kupendana hapa.
But for the look of things, Cindy will forgive her. Cindy will forgive him. Yeah, Cindy love him.
Hakuna kurafu hapa.
Wacha nikwambie Geoffrey, by the time we call Cindy, even the body language ya Cindy was telling a lot. Geoffrey.
Hawa waachane saa hii.
But Janabi, Geoffrey, Geoffrey.
Kuanzia kesho tusiwaone pamoja.
Geoffrey, Cindy anapenda huyu kwa sababu tangu amlete hajawahi hata mchapa.
Yeah, imagine even the look
Amewahi mpiga.
Unaweza ongea hiyo mara 10.
of
Mi niliamua hadi ni change. Hata kama watu walisema hata ni kupiga mwanaume, nilisema sitawahi. Sitawahi. Juu mimi watu ndio wananijudgingi ati nakuanga mbaya. Nilimrespect. Hata makofi hajawahi kula kwangu. But ni kama for the first time aliniambia tu clout chase na yeye apate fame, apate kazi. Ni kama alikuja na mapenzi tu apate fame.
Wait, Cindy, Cindy ngoja, Cindy ngoja, Cindy, Cindy ngoja, Cindy ngoja kidogo.
Hiyo fame Janabi umepata, lakini haitawahi kukusaidia. Haitawahi.
Cindy. So
Umeninio fame na hautawahi, hautawahi.
Cindy, Cindy, Cindy ngoja kidogo.
Mark my words.
Cindy. For the first time Janabi alikuwa toka Kisumu, what was the agreement?
The agreement for the first time alinichat 3 months ago akiniambia, "Cindy, si nikuje tupate fame." Nikamuignore, nikamuignore. Sasa alikuja na ile love sasa ati ananipenda. Alikuwa anazidi kunitext WhatsApp, mara nakupenda, mara nini.
Toka.
Mi nikafall because I was lonely. Yeah.
Janabi. So wananchi wako hapa. If you need support, I think you should stop playing Cindy for fun. Because that is it's all about.
Yes.
Umeona?
Ufocus tu usaidiwe once uende therapy.
Yani focus tu vile utasaidiwa, but stop using her for fun.
Si tukusaidie tuseme na wewe ng'ang'ana na hali yako vile King Master aliendelea.
Yeah, tumeweza kusaidia tuseme ng'ang'ana hali yako because mimi I'm the one who forced this thing. Cindy, I did want to talk about this issue. Geoffrey ulikuwa?
Eh, si nimekuwa.
Mimi nimeka force this issue for the face of Cindy was telling a lot. Umeona? So, hello.
Na this round huyu wakiachana na Cindy yake, Cindy na yeye apumzika hata 2 years.
So Janabi, I want to nikuweke big screen. Janabi, do you love Cindy? Be honest.
Sasa mniambie makosa yangu iko wapi?
Janabi. Janabi.
Tumsupport tu juu ya fame yake.
Yes.
Janabi, umependa Cindy?
Cindy, kwani tena imefanyika?
Unajua ni posha na yeye.
Si ulikuwa tu sawa? Pole, nilikuwa nimeenda ku workout ndio nimerudi.
Au Geoffrey umesema hivi
Mbona unalia?
Okay, wacha nikuambie.
apumzike miaka 2.
Eh.
Wacha nikuambie.
Nitume gani?
Wacha ni
Ah.
Yawa.
Yes.
Wacha ongee, wacha ongee.
Ngojeni ongee mute,
Venye hiyo maneno ya Queen Mom
Unanisikia?
kuna mtu ako na kelele hapa.
ilitoka. Alipaka
Ehe.
Tunakusikia.
anatoka. Anatoka usiku.
Ehe.
Akatext msichana.
Unanisikia?
Ehe.
Wajui TikTok, akaanza kumwambia mimi sijui nini,
Tunakusikia, network yako ina hang Janabi. Si nimekutumia 100 hapo ununue bundle.
Eh.
anataka kutoka kwangu, nimemdhalilisha. Queen Mom mwenyewe si alikuja hapa TikTok akaexpose hizo vitu.
Janabi, sema kamera ndio tuongee, sema kamera tutakusikiza.
Yeah. Yeah, alisema hivyo jana.
Nani? Nani si alikuja hapa akaexpose hizo vitu? Landlord yangu.
Hii area sijui marela sijui nini network
Tulikuwa na yeye jana, yeye nakumbuka.
Si alikuwa live.
ni mbaya. Wacha niongee na Yes.
Mimi nilifungua live hapa, hao ndio
Yeah, alikuwa.
So do you love
Funga
walikuja.
Cindy?
kamera, funga kamera.
Hao ndio
Ndio
Funga kamera
walikuja.
network ikuwe strong.
eh.
Wakakuja
Unanisikia sasa?
Ah, tunakusikia sasa.
wakasema huyo Janabi anawashinda inbox kila saa,
So Janabi,
Winja.
inbox inbox.
ya na winji
Hmm?
Nikifika hiyo masaa Babra akatext msichana mwingine.
Janabi, unanisikia?
Yes.
Ehe, nakumbuka mpaka
So for the look of things,
Nakusikia.
tukisema enda uongee na yeye chini ya maji, tujue kwanza reason ni nini kwanza kabla
Cindy amesema for the first time ulikuwa unataka clout chase na yeye.
Tuliongea
tukue
Which then,
mpaka
kabla
so I want to ask a question and just answering from your bottom of your heart.
tukasamiana mpaka hiyo sasa akaenda baba kuleta kuku
Do you love Cindy?
Ehe.
kwa inbox, akaanza kuchat dem mwingine.
Because it's like you are using Cindy for fun.
Tena mwingine.
Ananiambia huyo ni mwanaume.
I'm not using her for fun.
Aliniambia huyo ni mwanaume anachat naye anataka kuenda kwake. Kumbe ni msichana amepata TikTok hapa.
Janabi, do you love Cindy?
Na that
Ayo.
Yeah, nampenda.
lady is married.
I'm not using her for fun.
Ananiambia huyo msichana, hiyo ndio
Unaona? Unanisikia?
Na tunakusikia?
kitu imeleta shida. Anachat mtu ajui anataka kuenda kwake.
Kuna venye kuna time tulikosana
Ni kama mimi namlazimisha kukaa hapa.
Aha.
Ngoja niko na background noise na drop na panda.
hadi aka nini akapea huyo sijui ni brother yake anaitwa Mosh
Hii background noise imetoka sijui wapi. Ngoja ni one second my dear.
Sasa venye alisema
Aha.
anipeleke nini anipeleke
anafanya nini? Anatoka anaenda kwa huyo beshe. Kumbe huyo ni mwanamke.
inaitwaje stage ya kwenda Kisumu
Stage ya
Huyo ni
town.
Bukinya.
mwanamke. Alikuwa anaenda kwake. Huyo mwanamke ndiye amenitext inbox.
Hata kama ni hiyo ya Bukinya, but sasa nilifikiria
Ah.
Akaniambia, "Cindy, komesha bwana yako awache kunitext.
nikaambia hao majamaa before tufike town, nikamwambia
Aha.
Mimi nimeolewa na siwezi weka mwana."
turudi, and she can confirm that kama sikuwa nampenda singerudi.
Hiyo ndio imenikasirisha sana. Nikimuuliza ameshindwa kuongea.
Cindy, that's true.
Venye ametoka kuleta kuku.
Oya, hiyo story bado ni story ya kando.
Ameshindwa kuongea.
Aha.
Alikuwa ananiambia huyo ni
Malisafi.
Ah.
mwanaume, kumbe anachat na mwanamke.
Mi hata hizi vitu kuliko muende kombokombo.
Si mnyamaze, tulikuwa
Bwana, I'm tired.
So Geoffrey, hebu nyamaza kidogo.
Alikuwa amekuja.
Aha.
So apparently ule mtu ule demu wa kwanza si huyo pekee, tena kulikuwa na mwingine tena.
Hiyo siku sasa nimpe gari aende. Alikuwa amekuja tukapima ya kwanza.
Mwingine alimchat TikTok ati aende kwake.
First day tukadinyana, kesho tukapima.
Huyo dem akasema yeye
Na wait a minute,
Venye
ameolewa, huyo aache
Cindy.
tulipima.
kumtext kwa WhatsApp.
Mlidinyana bure alafu kesho yake ndio anakuitisha mpime tena.
Na huyo dem amemwambia kwa amemwambia Janabi ama amekwambia wewe?
Tukapima, akasema I was not there juu brother yangu ndiye alinidunga hizo vitu chini,
Ameniambia, ameniandikia message
Wait, anangoja
nikamuita babe.
mpaka
mlidinyana ya kwanza bure hivyo, si ndio?
Ya siku yenye alirudi alikuja.
amenionyesha hizo chats zote.
Siku ya anakuja alafu kesho
The
So kama alikuwa
yake
Na ukiuliza
anatafuta
anakuambia mpime.
Janabi anasema nini?
Huyu
wamama, guys, if you want
nikupee story.
jamaa ako na issue yake.
someone, enda kwa
Ehe.
Kesho yake
Janabi.
Ah.
Janabi want to become a millionaire within one week.
nikanunua kits peke yangu.
Ehe.
Alikuwa analala bedroom, nikaambia brother yangu nidunge kits juu mimi naogopa
If you have million, you can go and give him. Please.
Aha.
kujidunga. Huwezi jidunga peke yako, ama Malisafi unaweza jidunga.
Ngoja Cindy. Na ukimuuliza yeye alikuwa anasema nini?
Ni ngumu, mimi naweza jidunga lakini
Oh, tango.
Si amenyamaza sasa, kuna kitu anasema,
kwa mwanamke kuna watu wameogopa sindano. Hata mimi bibi
Mi
anasema ni
yangu ameogopa
naogopa.
ukweli, ni
sindano, hawezi jidunga.
Akanidunga akamuita juu ati kuja.
ukweli alimchatisha. Janabi anataka 1 million millions in a week,
So tukapima tukaconfirm mpaka nilipost.
Aha.
Akasema sikuwa huko, nataka tupimane tena.
anataka kazi ya 100.
Nabi, I want to tell you something, and this is not about our
Imagine tumedunga one week later ndio akaanza kuruka tena Malisafi.
Mtu anataka anaweza muendea.
Kuja ama
Nikamuuliza tulipimana one week
Saizi ako wapi?
Mimi sina hizo millions.
ago, mbona umechange your mind sahi ati tupimane tena?
Saizi ako wapi?
What is not happening? Nikamwambia kwa hizo umenidinya yote hujani trust.
Ako wapi saizi Cindy?
Aha.
Nikasema aya
Imagine, wait a minute, Cindy.
Huyu Janabi sasa hizi ni nini tena?
Anakudinya na anakuambia umpime.
Labda mtu break kwa hiyo.
Na anakudinya bure.
bure. Sasa one week later, sasa one week later after tumepimana ile akakuja akaniambia tena tupimane.
Naongea tu, you follow your heart. Even if you're gonna go back, you follow your heart. But huwezi kuwa yeye ndiye alikuita, si ndiye alikuita. Sasa anasema ati wewe ndio ulimwambia wanataka kuja kumtembelea.
Tukapimana, hatukupimana. Nikamuuliza hujani trust ama ni nini?
So anyway, Janabi.
Ati nimebuy kits tupimane.
So ulitoka ulikuwa na shilingi moja.
Wayuare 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 juu nilikuwa nataka tuligombana tukagombana mpaka nikamwambia kama ni kama mtu amekupatia maneno, hebu niambie ni maneno gani unasikia?
Kufika hapa Quickmart
Aha.
Ni maneno si tukikosana Janabi unapakingi manguo zako, mi
nikapigia kijana fulani anaitwa Ochieng akanitumia around 200. So mara mbili
Aha.
sikupakiangi.
Anapaka wewe mwenyewe.
ndo nimetumia
Anapakingi, anapak mwenyewe, unamuona tu kwa drawer kinuni ya kinuni.
kufika Adono.
So nilimwambia aya,
Amekutumia soso mara mbili.
Nimetumia.
umepak enda basi. Akaenda kwenda kufika kwa gate ati na meza prep zinaninyonga. Kumbe the Don King ndiye alimpea daktari akamwambia niko na ukimwi. Imagine ananisengenya na sijui.
Eh.
Hiyo siku sasa ni mtume Kisumu. The Don alimwambia niko na ukimwi, aende achukue preps wapi?
Anasema ukide utabaniwa, sema ukide.
Niende Mama Lucy. Akaenda Mama Lucy akachukua preps akaanza kumeza. Sasa ananiambia preps zinaninyonga, preps zinaninyonga, ndio maana aki tusikosane, usinifukuze.
Gai.
Akaenda karudi, tukalala. Nikamka asubuhi tukaconfirm tena.
So after kulala alikudinya tena bure.
Yeye ndiye alini si sasa ka confirm hiyo siku yenye anasema ati nilimfukuza, si yeye ndiye analeta hizo maneno.
Ah. Aha.
Alini confirm HIV tukakuwa tu vizuri vizuri. Ndio sasa hiyo maneno ya wamama zikaanza.
Okay, wait Janabi, Janabi.
Imagine mtu anameza preps na ujui na unalala na ye kwa nyumba moja.
Ngoja. Cindy, Janabi.
Ako kwa beshte yake sijui
Janabi. Janabi. Janabi.
wapi.
Net yake ni mbaya.
Janabi, na nimemtumia mpaka nini ununue.
Ilisha.
Janabi.
This time round guys, nilirespect huyu mwanaume.
Dona alikwambia aje?
Hata sijawahi chukua mkono yangu kumpiga because nilikuwa nataka kuavoid hizo
Umejua pia watu wanataka kujaribia
Mwambie atoke nje, atoke kwa
vitu.
Yes.
nyumba.
Mtu anachat landlord wako, anachat
Janabi.
Yes.
Toka nje, usimame nje.
marafiki ati juu ya kazi.
Mambo,
Don the King alikwambia aje about Cindy kumeza prep?
Au kali promise kazi guys.
unanisikia?
Ulikuwa hapo.
Eh, tunakusikia.
Alimpromise job. Meaning kuna nia yenye anataka.
Janabi.
Kuna kitu
Unanisikia?
Eh, tunakusikia.
anataka.
Yes.
Unanisikia?
Na si angeongea tu na wewe akuambie intentions zake hapa.
Acha ni hatujawahi
Imagine.
Sasa hii anakutumia na ai,
ongea na Don kuhusu anything to do with the prep. Unajua
Eh.
oh God. Lakini kama is real, wacha tuone, tutaona mali ataenda.
kuna time nini hiyo story ilitoka, alafu
Yeye ni mwerevu, atafundishwa na hao watu wa Kanairo.
Cindy akafungua live kuambia watu sijui nilikuwa na mshuku, mara nikaenda Mama Lucy kununua kuchukua
Cindy hapo anadanganya basi.
Tulichat na huyo dem jana, so venye aliingia live akampigia,
prep sijui nini nini. So Don akachukua hiyo content jioni
Aha.
akaingia live yake kumwambia eti tulikuwa tunachat na yeye.
akafungua live nayo jioni. So alikuwa na shuku ni mimi nilimwambia,
Ah.
Yeah.
but alichukua content from Cindy live juu alitoa content Immediately after
So akaanza drama hivyo na akamwambia utoke. Ah.
Ya si venye after kuleta gari akaniambia nitoke.
huyu nani, after Cindy kusema hizo vitu kwa live, mara Mama Lucy ni nini?
So wewe ulienda kuchukua preps ya kazi gani?
Yeye alikuwa anakunywa pep za nini?
Ndio najiuliza.
Ha?
Ulienda kuchukua preps ya kazi gani?
Aseme basi kama si alimwambia alianza kukunywa za nini
Si
Ni Don alimtuma na hataki kukubali.
na mlikuwa mmesha
nani
Mpaka Don alionyesha
Don hakunituma
Janabi?
call.
hata saa hii si umesema ati tuko na Don kwa BNB.
Lakini unajua mali safi sipendi vitu za
Sasa huku ni BNB.
Si, Don ndiye ameambia nani?
uongo. Hii ndio sometimes tulisane Janabi.
Ameambia Malisafi mko BNB.
Ungejulia wapi mama harusi na wewe umetoka Kenya mgeni?
Ebu muulize Joffrey.
Hiyo ni uongo.
Huyu mtu
Janabi.
Nilikuwa yes.
anadanganya. Huyu wewe unadanganya wewe.
Ulienda Mama Lucy kufanya nini kuchukua prep kwa nini?
Najui Mama Lucy.
Sasa kidogo kidogo, wacha niseme hivi.
Najui.
Mimi Cindy kwanza nataka kuwithdraw mambo yangu kulingana na vile umeelezea hapa. Kusema ukweli guys, hata kama Cindy anakuanga mbaya anachapa watu. This time round Cindy is clean.
Yeah.
Let's be honest.
Yeah.
Pole, mimi nime withdraw my earlier statement. But kitu moja nataka kuambia Cindy. Mimi naweza kuambia hivi, umsamee because wanaume wote tuko same, hakuna mwanaume mzuri mahali.
No, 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 chicha, this guy
Oh,
Kila mahali kuna mess.
doesn't love Cindy.
no, no,
Asirudie.
Huyu jamaa hapendi Cindy, chicha.
no, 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 no.
Eh?
Oi, ampendi, trust me.
Huyu jamaa hapendi Cindy. Ah ah.
Hata mimi naenda.
Ampendi. So Janabi
Basi awachane na Cindy.
Mali safi.
angesema, Janabi aseme tu, eh?
Malisafi,
Mali safi. Mali
Eh.
Malisafi, wacha niongee.
safi.
Janabi, Janabi, nyamaza.
Ongea, ongea ukweli.
Naweza nunua data dakika moja.
Malisafi, ah,
Haya, nunua data.
we nunua Malisafi, Malisafi, mambo
Nilikutumia 100, nunua data. Eh.
Nanunuanga 15 bob 1 hour.
no.
Ukinunua hiyo 100 haitamaliza hiyo
Malisafi,
Haya, nunua
nini.
Malisafi, Malisafi,
ukuje. Eh.
Sawa.
wacha nikwambie ukweli, mi nimesupport Cindy from day one mpaka leo, na leo nataka kumwambia Cindy, wachana na wanaume wanataka kukutumia.
Sema Kioi. Eh.
Huyu Janabi alikuja na mindset kwamba Cindy ako na ukimwi. Hiyo ndio mindset ya kwanza alikuja nayo. Alikuja akijua Cindy, ndio maana alikuwa anatumia hizo preps, alikuwa anatumia hizo, na hata si shida kutumia preps na peps, lakini ukikuja na mindset ya mtu huyu Janabi apendi Cindy, anataka tu kutumia Cindy kama bridge kupata wamama wengine,
Mm.
Eh.
unaelewa?
Mama.
Anataka kutumia huyu Cindy kupata mtu mwingine, na siwezi kubali kuona Cindy akitumika, si ni sawa?
Sasa alikuja na mindset ya
Kutumia prep sio shida, kutumia pep sio shida, lakini alitaka kutumia hiyo prep na alitaka kufanya a trend kama King Master, na alijua the only way ni Cindy, na hakujali aibu by that time.
Because Cindy pia alikuwa mjinga hapa Peter Kioi.
Hakuna mapenzi hapa. Cindy sahi anampenda.
Cindy, when a man has already approach you, wanaume hataki ku approach.
Yeah.
Thank you, Feed Love. Hapana, Cindy, wanaume hataki ku approach mpaka akakwambia anataka fame, alafu na fall in love na yeye tena. Janabi,
Alimwambia anataka fame.
Aki. Si ndio.
Janabi,
Sisi ndio.
Mali safi.
Yes. Yes.
Huyu hapana, mimi simtaki karibu.
unataka aje? Kuna shida uko nayo kimaisha ama unataka aje?
Nimefanya na mjinga.
Because upendi Cindy. Janabi, upendi Cindy. Please.
Mali safi, naomba one minute.
Kama si kwa nampenda si ningekula hiyo pesa.
Haya, ongea na Peter Kioi.
Pesa nilitumia.
Mali safi, Mali safi, ngoja kidogo.
Eh?
Nataka tu only one minute. Exactly 12:25 na nyamaza. Number one, mali safi, ukilala na mwanamke na ujue uko na mindset tofauti, haita change. That's why you have preps, that's why you have peps. Number two, hauwezi taka kumpima mara mbili. Kwanza kutaka kujua kama uko na ukimwi hauna, unapima after 3 months, not after one week. Number four, hauwezi ambia mwanamke unapenda tufanye content tukue famous.
Eh.
Saa hii Janabi anafikiria ana win because of the whatever is going here, lakini for the first time I stand with Cindy in this matter. Again, Janabi, unafaa ujiulize, mbona wakati ulikuja ukaambiwa ulifanya 1 2 3 haukuwa una respond, ulikuwa unaambia Cindy, usifikirie ati ulikuwa unamwambia ati nyamaza, wataongea sana.
Mbele nyuma.
Kuna vitu za kuongea sana, sawa, lakini kuna vitu zingine si za kuongea sana, watu wanyamaze, ati oh, tuendelee na mapenzi yetu. Ulikuwa na pack because unataka drama, ulikuwa na pack because, na mimi sina shida mkirudiana, lakini Cindy wewe na kusupport mapenzi uwe.
Mimi Mali safi, mali safi,
So Cindy,
Malisafi, patia huyu jamaa nafasi ajitetee.
unaona kama sikuwa nampenda huyu,
guys, hebu tuwe Janabi time aongee.
Patia huyu jamaa nafasi ajitetee.
Janabi ongea eh.
kama sikuwa nampenda singemuintroduce kwetu cause she knows my mom, my sisters. So kama ilikuwa ni mambo na fame, singe wa introduce. Hata sahi ako na namba
Watu wana wacha nikwambie Janabi, that's not a means hata ukitaka kushika kuku na mrushia mahindi.
Mali safi, wacha kusema hivyo utarabi. Kwani eli wewe ulimuintroduce kwenu Big Daddy?
Lakini Cindy si amesema
hata
Wewe
acha na mama
mamake
Peter,
yako.
ananijua, masisters wa huyu
Peter nyamaza.
Cindy, ngoja.
Peter, Peter, Peter nyamaza, Peter, Peter nyamaza.
Nataka kuongea na Cindy, nataka kuongea na Cindy.
Peter, wacha nimuulize swali moja.
Ngoja. Ngoja Geoffrey. Nataka kuongea na Cindy.
Ai, Peter ngojea, si umeongea sijaongea, wacha
Haya,
Peter, umeongea,
nimuulize.
ongea.
wacha Jufri aongee na yeye kidogo.
Wewe, sometimes mimi nimenyamaza hapa, mnanyamaza kama mjinga.
Ongea haya.
Wewe unasema ulimintroduce kwenu kwa masimu, si ndio?
Ongea.
Na King Master mwenye alimpeleka ushago mpaka na magari mpaka huko akachinjiwa kuku.
Haya. Haya, wacha naulize Cindy swali. Cindy, fungua microphone.
Yeah.
Cindy,
Yes.
huyu alikwambia mdate make content mkuwe famous, akuwe famous.
Aliniambia ameshindwa na maisha imemshinda huko. Hiyo ilikuwa like mwezi wa 6, sio sahi.
Haya.
Aliniambia Cindy, na haki maisha imenishinda huku Kisumu hakuna kazi, nataka ni udanganye nimekuja kwa stage alafu umeniacha kwa stage, nitapata job. Hivyo ndiye aliniambia.
Janabi. Haya, Janabi, nataka ujibu ikiwa yes or no. Yangu explain wangi. Hiyo kitu Cindy amesema ni ukweli?
Ni ukweli nilimwambia
Hai, tosha tosha. Tosha tosha.
let me explain.
Umesema ni kweli. Hayangu hainanga,
Nipe
Kioi, wacha ji explain what's
yangu hai.
Let the guy explain.
happened pia.
Let the guy explain.
unipatie nafasi.
Hata mimi naweza penda mtu
Haya.
Kioi, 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 tumpe time yake pia.
nimwambie nataka pia tu trend.
Umeona tukiwe
Sawa.
Yes.
tunamwaras pia, unaelewa?
Okay, sawa.
Haya, Janabi ongea, endelea.
Unajua before nini hizo huko mwanzo mwanzo nilimuapproach almost 3 weeks, 3 months ago. Nikamwambia I will like us to date, eh? To nikamwambia kotamre to ok walos kata content mane mok.
Ongea Kiswahili. Okay, three quarter of people here don't understand Jaluo, please. Kindly. This is international.
Oh, so
This is international. I want to remind you, Janabi, I want to remind you this is international podium podcast, so you can just talk. This is international account. So three quarter of people here don't understand Swahili.
it's okay, so I'm sorry then.
Don't understand the Jaluo.
I'm sorry, sir. Okay, I'm sorry. So nilijaribu kumuingiza box but amekuwa akinisumbua.
Okay.
So baadaye baadaye nikamuuliza kama hatuwezi date, si we can create some content na wewe. Hata yeye anajua hivyo. Ukimuuliza atakwambia at first nilikuwa nataka kumdate but alikuwa kwa umbali ni kama alikuwa anakataa. So ndo nikakuja na hiyo option nyingine, kama anadanganya atawambia. Na hizo vitu zote amesema ni ukweli, but at first I wanted to date her but alikuwa anaenda hivi
Okay.
Okay.
kona kona, so
Cobra,
So Janabi.
nikakuja na nadhani
nikuulize. Okay. Okay, Cobra, ngoja Malisafi. Acha niulize Cobra swali. Cobra, nikuulize. Mbona unapakingi kila wakati mnakosana? Kwani kama unapenda mtu Malisafi, you don't have to leave fast.
Yeah.
You have to resolve your issues. So Cobra, mbona wewe uange unataka kutoroka kila wakati ukikosana? Hebu niambie.
unajua siku okay, nimekusikia.
Haki na sema
Unajua sio kutoroka. Mimi tukikosana ananiambia nitoke. Ni jana tu ndo nilikuwa na pressure nikasema ah, kama kusolve issues ni social media then naomba niende nipumzike. Ni
But
Sahi si
jana tu.
Janabi,
umekuja social media.
kidogo I can understand Janabi.
After nimekuambia, umeniambia kesho nikuje Doni tuongee.
This guy is different from us.
Umeniambia umekuja social media.
Malisafi amenipigia. Malisafi amenipigia.
Nimekutumia message aje hata WhatsApp, hata normal calls.
Mimi sijakuja social media. Mimi siwezi kakuharibia hata jina. I trust, I respect you na nakuogopa sana.
Sasa Cindy hajakutusi, hajakuongea vibaya.
Ni Malisafi alikuwa ameniita, but shida ni kila kitu ikifanyika huwa una solve social media. Hata hii mambo na PayPal, mambo na PayPal yenye tulitoa, nikakwambia relax.
Hakuna kusolve social media.
Umeniacha bedroom, umeenda kulia huko chini, mara mimi ni mwizi, unapigia kina Collins.
Wacha nikuambie, hii mambo ya HIV nilikuja social media.
Unaona hata si ulikuja social media after kupima, then nani
After kupima tuligombana 10 good hours from saa 10 ya mchana mpaka jioni.
huyu Don, alafu huyu unaona nilikwambia bata huko ni trust. Nakwambia venye ulisema,
Na wewe ulinitrust wakati nilikuambia mambo ya HIV, ulinitrust?
wacha nikwambie venye nilikwambia, venye ulifungua live ukasema sijui Mama Lucy what what, then Don ni mjanja akachukua hizo content akacreate jioni after wewe kusema. So wewe uliinsist, hata siongeangi na Don. Mimi sijui huyu shetani anatu, I don't know.
Haya, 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 Janabi nyamaza.
Mimi huyu
Cindy, uko na tabia moja. Cindy, uko na tabia moja na si poa. Tuongee mbele ya humiliating a man, whether you have him in your house ama uko kwake, humiliating a man before everyone is not is si poa. Na wewe kumuonesha kwamba wewe ndio kusema, si yeye kusema because hayuko kwake, sio poa. Fanya hivi Cindy, kwanza rekebisha tabia yako ya kutaka kuonesha you are the dominant in the relationship. You cannot dominate the relationship. Relationship inafaa kunegotiate. Unaona wewe Cindy, wacha kuonesha mwanaume hata mwanaume next, hata ukiacha leo Janabi, mwanaume next ukimchukua usimuoneshe kwamba hata kama ni kwako, usimuoneshe kwamba ati kidogo mali safi, usimuoneshe kwamba wewe ndio kusema.
Brother even, tuma guest request.
At least sometimes wewe pia ukuwe humble, usikuwe kila saa unataka kumuonesha kwamba ana maana kwa maisha ama yeye afai.
Hebu muulize kama sikuangi humble after live, sikuangi humble.
Wewe kila haukuangi humble because ukikosana na mtu ufai kufungua kamera.
Afadhali ukuwe humble live, uende ukuwe violent kwa private.
Sasa wait a minute.
Kwa public
Kali kwa
Wait,
ni mbaya.
private.
teacher. Wait,
Eh?
Shida sasa ni
guys, understand Cindy very well kwa deeply. Cindy sometimes anafanya vitu zingine juu ya mboka, but when is wame end live,
Hebu thank you very important Malisafi. After nimeend live, mboka imeisha, we are two people
so Cindy is trying.
Mali safi, mali safi, mali safi.
tunaongea.
I differ with you because kwa public ukidharau mtu kwa public ni mbaya.
but
Afadhali uenda umdharau kwa private.
Hakuna huyu Janabi, ona
Public anakaa vibaya. Eh?
teacher, before tuingie live, kama ni content namwambia.
Okay, kama unamwambia ni sawa.
Hata hiyo namwambianga, wache kudanganya.
Wait, ngoja, ngoja. Janabi,
Namwambianga hata siku ya PayPal
Janabi, kama unaambiwa ni sawa.
yes,
Janabi, huwa Cindy anakuambia kama ni content.
nilimwambia venye hii pesa. Ona, wacha nikuambie Malisafi, siku ya PayPal
naweza ongea, naweza ongea.
Wait, wait, Cindy amalize.
Wacha Cindy amalize kitu alikuwa anasema mambo ya PayPal Cindy.
hata hii ya PayPal nilimwambia babe, sasa venye pesa imekwama hivi and I need more money, wacha niingie TikTok, at least wengine watanihurumia, najua hiyo pesa itatoka. Sikukuambia, did I not tell you? Wacha ikuwe content, nilie pesa iingie. I always tell this man and ako aware of everything nikiingia TikTok.
Eh?
Sawa, naweza ongea.
Haya, ongea.
Aya, ongea Janabi.
Unajua mimi I'm always truthful. Mimi nasemanga ukweli. Hiyo nini ya kwanza. Wacha nikwambie shida zote zenye zimekuwa. Huyu huwa tukikosana kidogo huwa tuna solve TikTok live na watu sijui 7000. Unaona hii ya PayPal? Unanisikia?
Nakusikia, tunakusikia.
PayPal nilikuwa na dola sijui ngapi 8, nikatoa yangu kuconfirm inafanya, ikatoa 1200, then yake pia akatuma another 10, tukatoa 2000, sijui ni dola ngapi, tukatoa 2000. So the third one ilikataa. Nikaja, unajua sijui anakuwa na pressure, nikamwambia relax tu hii pesa. So alikuwa na hiyo nini mentality hiyo kitu nani alimwambia Collins no alifunganga live akasema mimi ni mwizi sijui nini na nini.
Story mingi Janabi alikwambia mambo ya PayPal before akuje online. Yes or no?
Wacha tu niendelee. So after hii
Guys, I think we let us not interrupt Janabi pia because people wataona kama tunamfanya nini.
kidogo tu,
Let us not interrupt him. Wakimaliza wacha amalize kuongea. Sema Janabi.
yeah, just give me time. So tulitoa hiyo ya kwanza, ya pili, so ya tatu ilikataa. Nakwambia immediately hatukuongea, alikuwa nini ameteremka huko chini sitting room, amefungua live, ameanza kulia. So I was wondering kidogo kidogo ashatuma brother yake simu zangu wakafunga.
Wait, Janabi, did Cindy tell you anaenda kulia live watu wamuongeze pesa? Yes or no?
Hakuniambia hii ya HIV sijui nini, hakuniambia hii ya jana, hakuniambia. I wasn't aware. I trust God and I swear to God.
Cindy, you are lying.
Hakuniambia. Unajua ukiniambia hata siwezi kuwa na hiyo fear.
Huyu mwanaume anadanganya.
Ukiniambia hata siwezi ogopa, lakini hata nilimwambia akiwa na sister yake, ukiniambia in advance, haki siwezi ona vibaya, but unaniharass, unanisurprise na vitu kama unalia sijui PayPal, ungeniambia ni content, hukuniambia.
Haya, Janabi, tutashinda kwa hii story.
Walai.
What is the reason why you una test wa mama mpaka landlady ya Cindy? What's come over you una test mpaka landlady ya Cindy? Tell me the question.
Huyo landlord ya Cindy na huyo mwingine, hao ndo close friends na Puo, hao ndo close friends. So I was just sharing.
Sharing what?
Ulikuwa unashare nini?
Nilikuwa nataka kushare na hao, juu hao ndo close friends wake.
Kushare nini? Kushare nini, Janabi?
Ulikuwa una share
Sisi hizi challenges tuko nazo kwa nyumba.
Safi Malisafi, rekebisha watu.
Unajua huwezi
Umesema alikuwa na test landlord, si eti alimuonja, amesema kutext.
Alikuwa na test landlord.
Kindly.
Mimi acha watakwambie. Mimi hapa bibi wangu hajai test landlord. Hata ana namba yake. Surely guys. Does you guys unaona kuna mambo hapa?
Mali safi, mali safi. Makosa ya Janabi ni moja. Kwa relationship yenu ukiingiza mtu watatu inakuanga mess.
na niliomba msamaha.
Lakini ngoja Janabi, ngoja Janabi. Lakini Cindy, excuse me, let me tell you, ukija leo kuaibisha mwanaume wako, iwe mboka isiwe mboka, mbele ya watu 2000 3000, hivyo ndio watu watampasive, hivyo ndio watu watamchukulia. Sasa Cindy, wewe unataka kumhumiliate because unataka do. So unataka mapenzi ama unataka pesa? Because inamaanisha unamchukua upate pesa. Because ukitaka kumhumiliate ni hivyo. Mimi nataka tu kama mtarudiana au msirudiane, lakini sometimes pia wewe consider vitu unasema. Kuna vitu hata mtu akikwambia kwa utani ni mbele ya watu inakufanya unasikia uchungu, inakufanya unaaibika, inakufanya unaonekana mpumbavu ama umedhalilika. Cindy, hata kama ni pesa, usiende below the belt. Nisamee my sister, I love you so much Cindy, and you know that. But kuna vitu ukifanya mbele ya watu, watu wanamuona kama huyu ni takataka. Sasa saa hii anaonekana innocent in public while you wanted to show him that he is a villain. Sasa saa hii nikuulize Cindy, because ako watu 7.3, umekuja confess kwamba ni mboka, lakini yeye hajui ni mboka, yeye anajua anadhalilika.
Wait Peter, Peter ngoja.
Na
Peter, you know, umejua the issue of Cindy is not the first time.
yes.
Janabi knew it. Umeona? Janabi knew what's going on. So, kuna issue hapa, tuseme tu kweli Peter Kioi. Janabi alijua Cindy before hata afike kwa Cindy.
So Cindy, Malisafi nikuulize na unijibu. Wewe Malisafi na unijibu saa hii. So because imekuwa mboka all along, nataka unijibu saa hii. Malisafi wewe nataka unijibu. Wewe sio mtu mwingine wewe. Saa hii nikuulize vile tunawa host hapa, how do you think if it is mboka or not now?
Hapa. Okay, mimi niko 50-50. Okay, Peter Kioi.
Nakuuliza nijibu swali.
I want to tell you that wacha nikwambie Peter Kioi, mimi I know Mboka.
Kama Cindy amesema hizo zingine zimekuwa mboka, nijibu saa hii, how real is it now?
Haya. This one is not Mboka because kwa nini?
How real is it?
You can ask Geoffrey where this thing started. I call Cindy for the look of Cindy, the body language of Cindy was not good. Nikamwambia Cindy, what's going on? Ndio mtu akasema Janabi amedelete picha ya Cindy sote kwa TikTok.
Ni yeye amedelete peke yake. Amedelete, amechukua simu yangu akadelete everything. Mimi hata hizo za Facebook niko nazo, sizi delete. Hata nini oh, this WhatsApp profile. Si umeona iko? Nimedelete kweli?
Ya, nimeona hiyo WhatsApp iko. So Janabi, Janabi, what do you think?
Amechukua simu yangu akadelete videos. Mimi sina ubaya.
So what's the way forward? Because tutakuwa hapa up right and center. What's the way forward? Hebu tuambie. Wewe ndio mzee wa nyumba. Janabi,
Yes.
Wewe ndio mzee wa nyumba. What's the way forward?
Unajua kama tunatengeneza kitu tunafaa tuseme ukweli.
Hello. Yes. Poa. Ah, nilikuwa nataka kuuliza kitu lakini sawa, niko live nitakwambia. Eh? Haya, Janabi. Wanaume ndio, wacha nikwambie, wanaume ni kichwa ya nyumba, mwanamke ni single.
Unajua
So hii ni nyumba yako. What is the way forward?
Mali safi nyumba gani yake? Na ni kwa Cindy.
Ah, yeye ndio kichwa ya nyumba. Hata kama wacha kwambie, mwanamume hata kama nyumba ni ya mwanamke, wewe ndio kichwa. Ufaa umwambie this and this the way to go.
Nyumba ya mwanamke hakuna kuleta kichwa huko. Ati wewe ndio kichwa, ndio kichwa. Ya mwanamke ni ya mwanamke. Yes.
Haya, Janabi. Janabi.
yes.
What's the way forward? Hebu tuambie.
Yes.
Unataka kurudi Kisumu au unataka aje?
Ah, mimi nilisema Kisumu sitarudi, hata nilimwambia Kisumu sitarudi, nitahustle tu huku. Ah, nitajaribu tu kutafuta kazi. Nilishatoka home, nilishatoka one, so ni Mungu nitaweka mbele, then all shall be well.
So what was your intention ukitoka home? Ulikuwa unakuja kuoleka ama ulikuwa unakuja kusettle na Cindy?
Malisafi, today you are not fair with Janabi. Kidogo tu ndugu yangu nikwambie, sababu kila maswali unamlalia pale sana sana.
Haya, endelea chicha basi, wacha ni mute.
Ile kitu yenye iko hawa watu from the look of things, mimi kwangu we can give them time, wakae waongee, waone kama wataweza kurudiana ni sawa. Ikikuwa ngumu, kila mtu apige shughuli yake. Kila mtu ako na makosa hapa. Janabi ako na makosa kukaa nyumba ya mwanamke na una text wanawake wengine. Naye Cindy ako na weakness yake ya kuita mwanaume mwenye ambao ni bwana yako, kumuita broki broki mbele ya watu na kumkumbusha kila wakati hii nyumba ni yangu, ukatoka ukaenda ukafanya hivi. So hao watu washajua makosa yao.
Yes, I do.
Can we give them time waende wakae waongee, wakiona wataelewana ni sawa, kila mtu aende shughuli yake.
Hata hivyo ndiye alikuwa amenitext kwa nini?
Haya, mtafutane sasa.
So wait, Cindy. Oh, are you still open the mlango kwa negotiation na Janabi? Bado umeweza mwambia, umeweza muongelesha. Umeweza, you guys can talk.
Aliniambia kesho niende tuongee. But mi niliona I don't know. Yeah.
So umechat after eh.
Malisafi hapana. Malisafi hapana. Ngoja ngoja Malisafi nikwambie. Mi nimeanza na Cindy kuanzia ikiwa chini na namchukulia kama sister yangu. Ambia Cindy ukweli. She must be humble before a man when the man is humble. Sauti ya mwanamke ikiwa juu sana kwa nyumba, a man will feel distracted in mind. Sai Janabi ajui Cindy anafanya mboka, na yeye Cindy anajua she is making money. In making money and make the man feel like hana maana, haitakuwa na point kwa maisha.
Yeah.
Ambia Cindy ukweli, mwambie Cindy haufai kudharau mwanaume juu kuna kitu. Si, nimekuwa nikiwatch anasema huyu hata nimemfanyia, huyu nimemfanyia. Kama unataka kusupport mwanaume, msupport in silence. Wewe wacha ile actions is speaks in loud. Actions zinafaa ziongee. Wachana na Cindy, wachana na kuonyesha kiburi kwa mapenzi. Na saa zingine wacha nikwambie Cindy, money is not everything. Money is something but not everything. You are my sister, I love you. Hata sasa uniambie nikutumie na kutumia do, lakini Cindy, don't make money from a man yeye akifeel kwamba anaumia. Sometimes angalia emotions zake, angalia self esteem yake, na uangalie pia kwamba kiburi yako inaangusha mapenzi yako imeangusha. Kama unataka kuolewa uoleke, kama hutaki basi fanya mboka peke yako, wachana na kusumbua.
Oh, Mr. Duki, thank you. Uh-huh. Wow. So I think we should give them time to wataongea. And Cindy pia, not everything ni mboka. Cindy. Cindy.
Yes.
Mi naona for the look of thing uliita huyu Janabi juu ya mboka. Are you ready to settle?
Ndio
Eh?
kama mtu anafanya vitu bila kukuambia, anafaa kukuchanua bro, nini babe, tutafanya hivi na hivi, anakuambia in advance. Si last when was that?
But Cindy is complaining, alikwambia, alikuwa anakuambia.
2, 3 days ago.
Tukiwa kwa Bura na sistangu si alituweka kwa Bura mpaka tulienda Mathare na we tulikaa almost 2 hours.
Hakuniambia kama aliniambia, si tulikuwa kwa sister yake, nikaambia sister yake same same thing,
Nakuambia si nilikuambia zingine, si tuliongea hizo maneno huko. Si hatukuongea.
Wait. Hii mapenzi ya 2 weeks usawekwa meeting na sister ya Cindy.
na nilimwambia aje, huwa unanisikia
Ay, tulienda.
Mapenzi ya 2 weeks ushakuwa meeting na family member.
wewe ndio upendi PayPal unaniambia.
So Janabi.
Mama yangu, game over mali safi.
Game over.
Mali safi, mali safi.
Eh? Eh?
Kenya ndaambia Cindy, Kenya ndaambia Cindy, let the man not walk away without a cent.
Eh.
Janabi, wewe Janabi, fanya hivi. Nataka usipull sympathy card hapa. Fanya hivi, wewe tafuta 1 shilling, Cindy atafute 1 shilling, mkutanishe ikuwe 2 shilling, mgombanie zile 2 shillings ziko kwa meza. Because kama Cindy atakuwa anakuja anafanya, Cindy huchoka kufanya hii kazi yote. Mimi siko two sided because mambo ya mapenzi haujui, hata kesho ndawaona pamoja maybe. Naomba kwamba wewe Janabi usikae ungojee Cindy alete, na wewe Cindy usimfanye adhalilike sana ndio upate pesa. Fanya hivi, I want,
Auka alimpromise kazi date 15, alimwambia atamwambia.
sawa, fanya hivi, fanya hivi.
Alipromisiwa kazi ya kampuni. Nilimwambia kuwa patient.
Haya, sawa Janabi, Janabi, naomba utafute 1 shilling, Cindy atafute 1 shilling, wote mkwe pamoja. Na ujue Janabi, siku zote pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na mwanaume ni yenu wote wawili. Ujue wewe ndio the bigger person. Hata Cindy apate 1 million na wewe upate 100 shillings, atataka 50 bob kutoka kwa ile 100. Fanya hivi Janabi, ukipewa kazi wewe fanya, alafu Cindy wewe ukimtumia kama mboka, hakikisha kuna kitu imeingia kwake pia, asitoke kama wengine waliotoka.
Janabi, ukiniombanga pesa na kunini na kunyima, sema tu mbele ya watu hapa 7,000.
Fai kukuwa na kuomba kila wakati.
Kila time ukiniomba pesa na kunyima.
Janabi, Janabi, Cindy huwa anakupea pesa.
Mkitoka live kama mmetengeneza 10,000 mwekee hata 1,000 bila kukuomba. Mkitengeneza 10,000 mwekee, si poa mwanaume akuombe.
Hebu muulize, nampatianga pesa.
Mkiingia live mpige mboka.
Hebu muulize kama ameniomba pesa ya mchango namtumia.
Janabi,
Haya Cindy, haya Cindy, ngoja Malisafi, naomba unyamaze kama host. Cindy, fanya hivi, sio lazima akuombe kwa sababu ni jina yake imefanya ukapata ile pesa, ni jina yake imefanya ukatengeneza pesa. Hata unaweza kumsurprise, si lazima umpe do, lakini Janabi ukipoa,
hebu ngojeni kidogo. Huyu ni Sandra, Sandra. Huyu si Sandra, si ndio?
haya mshukishe kama Sandra,
Eh?
mshukishe kama sio yeye.
Huyu si Sandra. Sandra.
Ndio Sandra huyu.
Takataka.
Haya, na nikwambie kitu Janabi, nikupee siri Janabi, kitu nilisoma from hii ni hard lesson, hii ni hard lesson nilipata, nilipitia kama wewe Janabi.
Guys, unfollow.
Kama unapenda Cindy, fanya hivi, ukishapata do, because najua Mungu atakubariki, utapata pesa. Toa Cindy, peleka mahali utasema hakuna mwanaume anakuanga na nyumba, mwanamke ndio hutengeneza boma. Fanya hivi, mpee nyumba atengeneze boma kama anataka kufaulu kwa maisha.
Sasa wewe Peter Kioi utaenda yeye kwa nyumba ya mwanamke alafu umpe au mwanamke akupe.
Na Cindy namwambia auelewi, nakwambia ampe nyumba atengeneze boma. Sasa fanya hivi Janabi, Janabi, Mungu akikufaulisha mpeleke penye anafaa kuwa kwake. Sasa hapo unanielewa? Alafu Cindy, heshimu, mheshimu tu, pesa itakuja tu. Cindy, wewe ni best yangu, wewe ni sister yangu, na Mungu atawabariki. Na naomba msolve hii kitu out of TikTok, out of social media, na Mungu atawabariki siku zote. Mimi nawaombea tu mema, hata mkipatana msipopatana, Mungu awabariki.
Yeah.
Thank you.
So Cindy, please, mimi by the way, mimi ningetamani muendelee, at least mkuwe na nyumba yako. Hata kama nini, you guys can, wacha nikwambie Cindy, hii story ya mboka, si lazima mpigane ndio ikuwe mboka. You can come live mkuwe together and people will support your marriage. Umeona? You can come in on camera as a happy family. People will come support you. Si lazima hizo drama za prep, sijui nani, sijui Janabi anaenda kutafuta prep. Janabi pia, Janabi. Relationship mkiweka third party will not work.
Au Alafu unajua sasa shida yake ni unajua shida yake sasa ingine ni yani you are not that free. Ukifungua live kidogo, Janabi unafungua live na pia mimi nataka kufungua. Anakushautia na anakuambia up, then ukisham up anakuambia mbele ya watu. Ukisham up kwa guest, anakuambia sasa umefungua live na mimi pia nataka kufungua. Alafu saa zingine simu yangu each and every time later later later, so I'm insecure.
Okay. So Cindy, wewe unatafuta nini kwa simu ya Janabi?
Mali safi. Mali safi.
Ah, ngoja niulize Cindy swali.
Mali safi.
Cindy. Cindy.
Hata yake sijawahi guza.
Cindy.
Hujaiguza simu yangu.
Sijawahi angalia simu.
Unatafuta nini kwa simu ya Janabi?
Kama uko insecure na mimi, move on na life yako please. Sitaki maneno.
Cindy tunaongea. Cindy tunaongea.
Sawa.
Cindy tunaongea.
Just move on, Janabi.
Alafu Cindy mkubalie hata yeye akiingia live kidogo kama mtu wake kuja msupport hapo kwa guest.
Tulisikizana na Janabi kama wewe ni kuingia live asubuhi, mi naingia jioni.
Ameingia asubuhi.
Na
Aliingiangi
mbona niki si pressure.
Na anasema una
namwambianga ingia live kama we ni kuingia live. Mi nafunguanga live saa 10 nikigrow host.
Juu ya pressure. Juu ya pressure unaona nikiingia kuna siku niliingia live ameniambia up. Sasa ananipea madharau juu ananipigia kelele kwa guest. Funga hiyo live sijui nini na nini. Sasa naogopa hata kufungua live.
Mama yangu.
Unajua si poa, si poa.
Game over.
Chicha, hii ndoa tutasolve kweli?
Hata
Wacha wajisolve wenyewe. Waende watafute nyuma ya tent. Wajisolve wenyewe hii ndoa.
Waongee.
Mikono juu na surrender. Mwambie Malisafi amesurrender. Hii ndoa hatuwezi solve, guys.
Hii ni ngumu.
Eh?
Hii ni ngumu.
Yeah, hii ni ngumu because kuna a lot of things. Janabi, so this is the issue why the reason why una DM mpaka wa mama. Because you feel like you are intimidated kwa hii new ndoa, si ndio?
Kama simu dakika kidogo leta simu, dakika kidogo leta simu, hata huwezi ingia live.
Eh. Guys, wacha ni drop nani kidogo, nipandishe nani.
Alafu
Sasa mali safi,
Sasa mali safi, mtaingia live watu wawili kwa TikTok na mko
Yeah. Yeah,
mali safi,
kwa nyumba moja.
mtaingia once at a time.
inaingianga kama huko.
mali safi, mnanisikia?
Mkubalie ingia hata asubuhi.
Yes, Fanus. Nani anaongea? Fanus au Roda?
Mnanisikia? Ni Rodas.
Ni Roda. Aha.
Sasa acheni niwaambie kitu cha kweli kabisa. Mwanaume yote ukitaka kuheshimika na mwanamke, hakikisha uko na kitu chenye unaweza mlisha, angalau hata kama ni ile kitu kidogo. Heshima inakujanga natural na automatically yenyewe. Hiyo disrespect pia, if you're not providing anything, if you're not bringing anything to the table, itakuja tu automatically. Waelewa? Alafu Sidi, kuna jambo moja la nishangaza kabisa. Wewe ni mwanamke, uko na mali yako, uko na vitu zako, wewe ni mwanamke umejituma kabisa. Swali langu ni hili, Asidi, mbona mabroki broki all the time? So, utulie tu because anyway, let me be honest with you Cindy, utaendelea tu kunini kukaa hivi, utaendelea tu ku outbreakiwa hivi, waelewa? Cause wewe kivyako utaweza kurespect huyo mwanaume juu akuletee kitu yote, that is nature. So usingoje tu Cindy, mtu mwenye ako na nini anafikia hiyo nini yako hiyo kiwango yako akutongoze yeye mwenyewe, na sishuke anasema nishuke.
Oh, you judge Janabi. Unajua Janabi ametolewa ushago. Live ndio hiyo yenye anaweza fungua atengeneza kakitu ameambiwa funga. Why do you expect atoe wa surely?
Sawa, hiyo siku nilimpigia kelele once.
Huwezi kuambia Janabi na
Nilimwambia babe, leo naingia live saa 10. Akaingia saa 9:50. Sasa ni kama ile maneno nilimwambia ski, si nilikasirika ama ni ukweli? Sasa tunagombania live
Yeah, usikii.
Alafu sasa
kwangu.
Haya.
alafu nikifungua live saa zingine nimefungua live peke yangu, hauko live wewe, then una join, then una disconnect kila mtu
Ah.
Si ni wasichana, sina na disconnectingi wasichana.
live. Unajua wacha nikuambie, unajua wenye wanasaidia sana kwa hii app ni wasichana kama hujui.
Basi enda utafute wakusaidie. Si ulikuwa Kisumu, watafute hao wasichana.
Mbona hakukutafuta? Ulikuwa Kisumu sasa ndio anakutafuta.
Sasa ndio wanasaidia, enda wakusaidie. In peace.
Fanus sema, Fanus hujaongea.
Nakwambia ukifungua live ni gender balance, unaweza up msichana u up mwanaume, si eti guest yako mwanaume wote. Ukiona wasichana unawadrop, hata leo umewadrop.
Na watu wanadate people wanapita pita Kioi, mbona sisi hatuwagive? Kioi.
Umeenda kwa wanawake.
Lakini to be honest, Malisafi. Unajua si ndio, aje nikwambie kama wewe ni Malisafi hapa watu wengi wanakusupport most ni ladies, si ndio?
Ona, nakuuliza Chicha, bibi yako anafunguanga live?
Eh? Hata hajulikani kama ako.
Hivyo ndio nilikuwa nataka mimi, kama ni live ni mimi. Ye atafute kazi ingine, hiyo ndio hawezi ngojea.
But let me tell you, Cindy, by the way, hiyo umesema point. Guys, hakuna hamwezi kaa place moja na bibi kwa hii TikTok pamoja.
Ya wa place moja na mko live watu wawili.
Ati hiyo ndio mboka yenu, nitakuwa ngumu.
Ai.
Tukiwata tumeona Collins yake ili walikuwa wawili karibu imemramba tayari. Si unaona? Hamwezi kuwa wawili. Lazima mtu mmoja.
So
Umeona?
But sasa Malisafi, huyu alikuwa pia yeye TikToker.
huyu Janabi hapa chini tap tap, Cindy huko bedroom tap tap.
Unajua huwezi ambia mtu ache TikToker na alikuwa pia TikToker.
But sasa Malisafi hawa ni tu content creators.
Creator. Mimi si ni content,
Amepata Janabi akiwa content creator.
Pia ni content creator, huwezi mwambia ati aache TikToker ati sasa kwa
Yes.
mimi ni content creator.
sababu Cindy ni TikToker.
Hata mnajua Petit huyo Petit wabayo, mimi mnanijua.
Ni ngumu, ni umpatie tu time, mambo itakuwa sawa. Alafu unajua ni usiwahi dharau mtu katika hii dunia Malisafi, huwezi jua Mungu amempangia nini kesho.
Haya, Fanus ongea. Yeah.
Wataenda mbali sana, huwezi jua, wanaweza solve hii mambo yao na waishi tu vizuri.
Yeah.
Yeah, Mungu huwa anatoa mtu kutoka chini kwenda juu, huwezi jua anything, yani inaweza
Kaka we.
Yeah.
change in a minute.
Lakini only if he's willing, hiyo yake na kuandika hiyo, ni kama amekuja yeye anataka mambo na content creating na wanawake, si ati anataka kusettle.
Yeah, Cindy. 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 Cindy.
Yeah.
Let him go.
Umeweza chukua Janabi kama bwana yako, yaani useme tu Janabi ndio bwana yangu. Wachana story ya sijui mboka sijui nini.
Yes.
Janabi ni bwana yangu, ndio ata control, ndio kichwa ya hii nyumba, ata control hii nyumba. Can you?
Hapo kwa kichwa hapana, nyumba ya mwanamke huwezi kuwa kichwa. Hapo kwa kichwa no. But Cindy can allow him apige content yake kama ni asubuhi na yeye anapiga jioni, kila mtu akipata kidogo wanashare.
Wacha amcontrol mpaka kwa banki.
Na hiyo Cindy, kitu Cindy awache Geoffrey, Cindy awache tena kuangalia ile ni dollars ngapi tumetengeneza, tena unanyakua zote. Vile ulifanya King Master. Hiyo nao ndio mbaya.
Ah, hakuna hata hii.
Utaki mwanaume akae na pesa yake.
Mimi nakuambia hii nayo, hata mkiforce sisi mimi nishaiona mapema.
Roda, wacha nilete nani kidogo.
Hii waachane tu mapema,
Roda au Fanus, wacha ni drop. Fanus, wacha ni drop kidogo ni.
takuja kumsa
Geoffrey, na wewe utaki watu wakae pamoja shwari.
hakuna hapa ndoa hii yao.
Hapana, wacha wakae pamoja lakini wakuwe na maelewano.
Huyu alikuja kama content creator.
Mali safi, hebu
Eh? Hebu?
Don mwenye aliambia Janabi
one nani anaitwa Belinda. Belinda nataka up huyo mwenye alimtext.
Oh, Belinda.
haya, the Don
Wacha ni drop. Roda, wacha ni drop kidogo tu please. Belinda, Belinda, Belinda. Anaitwa Belinda.
Ya hivyo.
Ungeleta huo the Don.
The Don si ako hapa.
Wacha Tedo
ndiye alikuwa na advice aje.
Belinda ako wapi? The Don.
sasa Belinda anakuja kuongea nini na alikuwa
Don the Kings nimeipandisha hapa. The Don si ndio huyu au si Don?
Alafu Malisafi au Cindy, ungekuwa unaelewa mambo ya mboka, ungemwacha hata anaongea na wamama, anatengeneza pesa, mnakula pamoja.
Huyu ni Don. Don.
Si nilimwambia kama ni
The Don.
Mimi
wamama anataka official Chicha.
Wewe. Aya, The Don.
Unanisikia?
Yes.
Chicha nilimwambia kama ni wamama unataka tupige mboka.
The Don.
Wamama wanaleta huku, wewe unaleta hii huku, tunaweka pamoja tukiendelea.
Ni sawa, hiyo iko sawa.
Alisema taki na wanamtext chini ya maji.
Tena hataki.
Sikukuambia, hebu sema ukweli Janabi.
Janabi uliambiwa?
Nilikuambia ni kama wamama unataka nitakupatia hata wamama. Mimi ukae nao wamama wakule pesa juu they are desperate. Tutengeneze kitu, ulikataa. Sasa na ana text hao kama sijui.
Na Cindy Belinda yuko guest. Au mnaita mnamuona Belinda kwa guest?
wewe, wachana Belinda, tuongelelea Belinda.
Na saa hii nilisikia, saa hii hata nilisikia niko na huyu sijui the Don King BNB.
Ah, hiyo
Wewe Janabi naye Janabi, wacha kuplay victim saa yote.
Malisafi si amekuambia?
Hebu pia wewe nyenyekea, sababu kwa saa hii hauna kitu. Relax, utulie mpaka upate nguvu. Sasa unafaa kuwa mnyenyekevu, utulie kidogo bro. Come on.
Aya, The Don. The Don.
Chicha unasema ana
Usikuwe mkali bro.
Don.
kitu.
Kwa saa hii hana mchofu.
Unajua unasema
Don, ulikuwa kwa uliongea na Janabi?
Eh?
Unaongea na Janabi?
Hapana, siongengi na Janabi.
Wewe hukuambia Janabi ati ni Janabi amese prep.
Hapana, sikumwambia.
Cindy anasema uliambia Janabi amese prep.
Aa, mimi hata siongeki na Janabi.
Janabi avumilie tu kwa ndoa, ndoa ni hivyo. Janabi vumilia. Vumilia Janabi, rudi. Vumilia baba.
Unajua the Don, unajua saa zingine sijui nilikuwa nasikia sijui ukisema mara sijui mimi ni spy wako, sijui mimi ni sijui nini.
Thank you, Dennis.
Leo tumekuwa na wewe BNB.
Hiyo ni uongo, watu wanakuonea. We vumilia Janabi, rudi.
Mtu asiniekelee maneno kindly.
Rudi bado, wewe unatoka haraka.
Mimi siongeangi na huyu.
Omogeagi. Lakini they don't, kwani content ilikuwa natafuta
Rudi.
Arudi amalize Deno, thank you.
kuongea jina ya Janabi.
Arudi amalize si.
Hapana, Janabi arudi, anatoka mapema. Janabi rudi baba, vumilia, rudi.
Oi, si ndio ya kuisha. Si nimerudisha sindano.
Collins. Collins.
Safi.
Mambo.
Hey,
Poa, ni aje?
Janabi hatujamaliza hii biashara, rudi.
Mambo imetupata hapa.
Pole, ukinipigia nilikuwa safari. Sasa
Ah.
umejua mimi naye sijuangi kusema uongo
Ah.
na sifurahishangi binadamu.
Ah.
Ya kwanza, kuna tu zile vitu nyinyi hamsemi hapa.
Mm.
Umejua Malisafi, Cindy alikuwa ameendea Janabi akijua Janabi atakuwa kama King Master, mboka itaivana. Hiyo ni ya kwanza.
Aha. Aha.
Ya pili, TikTokers wamechoka. Watu wamechoka.
Ah.
That is why unaona this thing has not worked like she expected.
Aha.
Watu wamechoka. Hii kitu if ingekuwa ina work kama ya King Master, hii drama ingekuwa. Hii drama iko kwa sababu it is not working. As in, ile kitu walikuwa natarajia haikuji. Number two, this Janabi person also, yeye pia ako hapo learning from what King Master failed. Aye anaangalia failures za King Master ndio ana learn from. Na Cindy hataki hivyo. In other words, Cindy haendeangi relationship.
Mm.
Cindy anaendeanga mtu mwenye anaweza kuja kutumia kupata pesa. Unfortunately, huyu hana profit.
Mm.
Huyu haleti kitu. Either nyota yake haiwaki ama watu wamechoka.
Mm.
Kitu ingine Malisafi, hakuna kuadvise hawa watu kuhusu mapenzi. These people are not in love. Cindy hawezi endea watu mtu kama Janabi Ushago atakuja pende Nairobi.
Yeah, it's true.
Definitely ni mtu anaendeanga watu wenye akili imelala kwa kijiji.
The only prime. Hebu tafute the Kitling. Aha. Wacha niombe the Kitling. Aha.
Anaendeanga watu wenye akili imelala kwa kijiji, anajua ata control.
Mm.
Mbona kuna mtu ameongea hapa anaitwa sijui ni nani, ati mbona Cindy anaendeanga tu hao vijana the so called broki broki. Because ukikuja kwangu niko na pesa kukuliko, Malisafi ndio kucontrol.
Yeah, that's true.
Hawezi niambia chochote, otherwise toka uende.
So wewe, according to your law, this thing will not work.
Said it will not work. It can never work. Nilisema kuna mtu atafukuzwa, compensation wanajua. Said it will not work. It can never work.
It will work. It will work. Janabi vumilia, it will work. Ndo ni kuvumilia. It will work.
wait.
Janabi, unatoka mapema.
Haya, mkumbuke host pia akomboka.
Wewe.
Malisafi, ongea na huyu Dennis, huyu rafiki yangu akuwekee kiti.
Oi, tu ukintumile nikienda tigana.
Ongea na yeye vizuri.
Dennis, but Dennis, Dennis niwekee kitu guys.
Dennis. Na mfollow gifter wetu guys.
Yaani mimi celebrity bwana mnitumie nifike hata 100K.
Guys, mimi niwaletea hii chai nikapost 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 mpaka hii chai ikatokea. Ulizeni Geoffrey. Hata gift mwezi tuma. Surely.
Dennis ni boss wangu hapo, huyu atakuwekea kiti.
Hiyo wewe unatumiwa, si unatumiwa kila mtu na watu wake.
Deno, wacha ni Deno. Yaani mtu wamejaza guest, wataka kukuja kwa guest hata gift hawezi tuma. Hey, surely.
Hebu guys, mimi ni celebrity nifikishe 7K.
Malisafi, naweza ongea kidogo?
Aya, ongea Mafla. Sinda saenda.
Naweza ongea?
Ui.
Ongea.
Ah, mimi kenye nilikuwa najaribu kusema hapa, mimi
Huyo amekuja kuomba cabbage.
Eh.
nimesikia advice za watu wote na wenye wako hapa wote wanapea advice kwa
Oh, Deno, thank you.
Mtu alitumia na
ndoa na yao ndoa yao ilikataa.
Kuna besi yangu nimeona inatoka The Only Prime.
How comes unakuja kupea watu advice kwa ndoa na wewe ndoa yako ilikataa?
The Only Prime inaomba the kittle. Nani unaongelea Mafla, ukiongea na mtu ongea na mtu direct.
How comes unakuja kutengeneza ndoa za watu?
Ni nani Mafro unaongelesha?
Obile
Mimi
Mafla unaongelea na nani?
Kumali.
Can you address that person direct?
Thank you, thank you, thank you, Dana.
na mwenye anajaribu kupea advice kwa ndoa na yeye ndoa yake ilisambaratika.
Mafla.
How comes unataka kufundisha watu mambo ya ndoa na we yako ilikataa? Jamani, si uwache tu
Mwenye unatuma gift
Nani huyo?
tufundishe mambo ya ndoa.
wacha tu.
Na we Mafla, talk to someone direct. Mtu ambia ni nani unaongelelea?
If you want to talk to someone, talk to someone directly. Stop going through the corners.
Mali safi.
Eh?
Auntie, thank you.
Hey, Malisafi.
Mali safi, dakika moja tu.
Eh?
Mafla, hata kiwete anakuanga na opinion kuhusu wale wenye wanatembea. Ukitembea vibaya anakuambia we utanikanyaga. Okay? So usipande hapa kuanza kusumbuana na mimi. Mimi siku hizi sumbuanangi na wanawake. Na wewe ni mtu rika ya mama yangu, siwezi anza kukutukana because you are not worthy.
Na Dokolo, mbona unajisuku? Mafla haja mention mtu. Sema daktari aliachwa.
Na she is obviously Mama Safi, mimi ndio juzi, mimi ndio the latest victim.
Mimi hata Peter siana
Okay, mimi ndio the latest victim.
no. Peter ameongea hapa, aliachwa, Geoffrey aliachwa.
Kwa hivyo ukitaka kunikanyaga, just endelea unikanyage. Otherwise.